Ni siku ya Jumanne asubuhi ya leo, mpenzi mtazamaji, ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka ili mtumishi wa Mwenyezi Mungu Pastor Jackson Mutinda akaweze kuendelea na kutunyunyizia hizo baraka ili tukaweze kuanza siku kama tumebarikiwa. Karibu kwa asubuhi ya leo tukaweze kuendelea na kubarikiwa pamoja.
Mpendwa mtazamaji wa runinga ya Undugu TV, na kukaribisha tena kwenye kipindi cha Manyunyu ya Baraka asubuhi ya leo. Majina yangu ni Jackson Mutinda, mchungaji ABC Kithuani, Pastorate ya Mitaboni, na ningependa tukaweze kushiriki neno la baraka asubuhi hii ya leo. Na wakati huu tunapoenda kusikiliza huu ujumbe, naomba ukaweze kutafakari sana, kwa sababu ni ujumbe wa maana katika maisha yetu. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu, neno lako li mbele zetu na tunaomba kwako ukazungumze nasi. Asante kwa sababu utatujalia hiyo neema ya kuwa pamoja nasi, na nguvu zako zitaandamana nasi, na Roho wako Mtakatifu atatufundisha zaidi. Zaidi ya yote, tusamee deni zetu, na ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu tumeomba. Amen. Siku hii ya leo ningependa tukaweze kuangalia ujumbe kwenye kitabu cha Mathayo Mtakatifu mlango wa 7 mstari wa 24 hata ule wa 27. Na neno kuu pale ambalo ningependa tuweze kuangalia, kichwa cha ujumbe wa siku ya leo ni wakati misingi yetu iko thabiti. Wakati misingi yetu iko thabiti. Na ningependa nisome ule ujumbe pale 24 to 27. Na nitasoma kwa utukufu wake Mwenyezi Mungu. Basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile isianguke, kwa maana misingi yake imewekwa juu ya mwamba. Na kila asikiaye hayo maneno yangu asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile, ikaanguka, nalo anguko lake likawa kubwa. Tumesema ya kwamba wakati misingi yetu iko imara ama iko thabiti, nataka ufikirie hii Biblia ambayo ama hili neno la Bwana ambalo nimesoma asubuhi ya leo linatuambia ya kwamba basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya. Neno la Mungu na kufanya. Taka uzingatie hilo neno, maana hili neno ndilo nguzo la kila kitu. Neno la Bwana kwa kidogo tunapoliangalia tulielewe ni kwamba lina suluhu, limebeba majibu ya kila jambo. Na ndiyo maana Biblia linasema ya kwamba Biblia hii ambayo imeandikwa na imetuonya sana kuhusu dhambi, na ijapokuwa ikituonya katika dhambi ama kuendelea kutenda dhambi, wengi wanaendelea kutenda yasiyofaa mbele zake Mwenyezi Mungu, yasiyompendeza Mungu. Na Biblia inasema ya kwamba basi kila asikiaye, ni kila asikiaye. Kwa hivyo heri wewe ambaye umesikia. Na Biblia inasema ya kwamba unaposikia na hata kufanya, unafananishwa na mtu ambaye amejenga nyumba yake. Na hawa ni mfano wa watu wawili. Mmoja amejenga nyumba yake katika misingi imara, Ni nini ambayo inatuonyesha ya kwamba nyumba hii imejengwa katika misingi imara? Biblia inasema ya kwamba misingi yake ni imara kwa sababu imejengwa juu ya mwamba. Ninapoangalia wakati foundation ama msingi wa nyumba umewekwa vizuri katika mawe, umewekwa simiti ambayo ni ya kutosha, when the ratio is good, na iwekwe chuma vizuri sana, hiyo nyumba inaishi vizuri sana. Lakini wakati nyumba ambayo imejengwa katika hali ambayo sio imara, utaanza kuona cracks, utaanza kuona ya kwamba kuna nyufa, na kuona nyufa inaonyesha ya kwamba kuna kasoro mahali. Na Biblia inasema ya kwamba huyo ambaye anayesikiliza neno la Bwana, ili neno ambalo linatuonya kila siku, linatupatia tumaini, na tuamini kuhusu matumaini haya ambayo Biblia inatupatia. Ikiwa Biblia inasema ya kwamba hatatuacha, anawaza mazuri kwa ajili ya maisha yetu, na tuamini yale maneno tuyatende. Biblia inasema ya kwamba sisi ni kama yule mtu, ama wewe ni kama yule mtu ambaye amejenga katika msingi imara, na huyo msingi ni Kristo. Na Biblia inasema ya kwamba wakati dhoruba zinakuja ama upepo unapovuma na uweze kugonga hii nyumba, haiwezi ikaanguka. Hili neno linanileta vizuri sana ya kwamba sisi wanadamu ni tofauti sana. Kuna watu ambao wanahitaji Bwana awatendee na wako mbali na Bwana. Kuna watu ambao wanahitaji Bwana awaongoze na wako mbali na yeye. Kuna watu ambao wanatafuta miujiza lakini hawamtafuti anayepeana miujiza. Kuna watu ambao wanataka Bwana awaponye lakini hawataki kutafuta anaye huyo mponya. Kwa hivyo unapotafuta haya mambo yote, jua ya kwamba msingi imara sana na suluhu ya haya mambo yote ni Bwana mwenyewe. Biblia inasema in Matthew chapter number 13, I think verses 33 ukienda mbele, Biblia inasema ya kwamba utafuteni kwanza ufalme wa Bwana na mambo yale mengine mtazidishiwa. Na huyo kwanza anayetafuta ufalme wa Bwana ndiye Biblia inaongea sana kumhusu. Na inasema nini? Inasema nini? Inasema tafuta kwanza, ama inasema huyo aliyejenga ndani ya msingi imara ambaye ni Kristo. Mambo mengi yanapokuja katika maisha yake, Mungu atampatia uweza, ama ataweza kuyastahimili yale majaribu kwa sababu Bwana yunaye. Na ningependa tukaweze kuangalia mambo machache kidogo. Jambo la kwanza, when you put God's word into practice, ni sawasawa na kuvaa mavazi ambayo ni safi, kwa sababu utakuwa unaweza wa kupata hewa safi, hewa nzuri, na hii inamaanisha ya kwamba mwili wako utakuwa salama. Jambo la pili, na haya mambo ndio tunaita spiritual wisdom. Kama unataka kuishi vizuri, ishi karibu na Mungu. Mungu huyu atakuondolea mambo mengi sana. Mungu huyu atakuondolea na hata aibu. Jambo la pili, when you are wise, you will even understand the will of God. Ukiwa umejenga katika msingi huo imara ambaye ni Mungu, utaelewa sana Mapenzi ya Mungu. Na ukielewa mapenzi ya Mungu utafanya mapenzi yake, na hivyo utakuwa umejenga katika msingi imara. Namba 3 tunasema ya kwamba ukiwa karibu na Mungu, the grace will surround you throughout of your life. Neema ya Mungu itakuzunguka. Na ndio maana Biblia inasema ya kwamba mvua ikanyesha, verse number 25, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile isianguke, kwa maana misingi yake imewekwa juu ya mwamba. Kwa hivyo neema inakuzunguka, inakuprotect, inakulinda katika mambo yote, kwa sababu umejengwa ukiwa imara. Magonjwa hayatakufanya utoke katika mapenzi ya Mungu, kwa sababu neema ya Mungu imekuzunguka. Umaskini hautakufanya ama ukosefu wa pesa hautakufanya utoke katika mapenzi ya Mungu, maana utamwamini na ujue ya kwamba leo nimekosa, na kesho nitapata. Kwa hivyo ndio tunasema ya kwamba the grace will surround you throughout of your life. Number 3, number 4 tunasema ya kwamba the time of temptations you must or you shall overcome. Wakati wa majaribu utashinda. Wakati wa majaribu utashinda. Again, verse number 25 inasema mvua ikanyesha, mafuriko yakaja. Hii mvua ni mfano wa majaribu, mambo ambayo yanaweza kututoa katika mapenzi ya Mungu, mambo ambayo yanaweza kutufanya tuone it's like Mungu ametuondokea, lakini ni kweli Mungu yupo pamoja nasi tuondokea. Kwa hivyo haya mambo hata yakija, kwa sababu tumejengwa katika misingi imara, basi tutaweza kufaulu. Na ndio maana anasema, na kila asikiaye hayo maneno yangu asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu. Kwa nini Biblia? Unajua mtu mpumbavu ni mtu ambaye anajua hili jambo ni zuri, lakini anaignore, anasema sitafanya. Na huyo ndio mtu ambaye tunaona in Psalms 14 verse 1. Tunaona mjinga anasema moyoni mwake hakuna Mungu. Na huyo tunaambiwa ya kwamba anafananishwa na mtu aliyejenga nyumba yake mahali ambapo misingi yake si thabiti. Na huyo ambaye alijenga pale, tunaona ya kwamba wakati mvua ilipokuja, maana alijenga juu ya mchanga, hakuelewa ya kwamba nyumba hii inahitaji chuma, nyumba hii inahitaji mawe, nyumba hii inahitaji nini, vitu ambavyo ni za kuweka hiyo nyumba iwe imara. Tunaona ya kwamba wakati pepo zilikuja, tunaona ya kwamba upepo ulipovuma zikapiga nyumba ile ikaanguka, nalo anguko lake likawa kubwa. Wakati matumaini yako, wakati umbali sana na Mungu, tunaona ya kwamba kuna mambo ambayo yatakuangusha tu mambo mandogo. Lakini unapokaribiana na Mungu, hata jaribu likija, utaliambia tazama jaribu, Mungu wangu ni mkuu sana, my God is so great than you. Na hapo tunaona ya kwamba Mungu ataweza kukupatia ushindi, na katika mambo yote atakushindania, atakuongoza. Lakini ukiwa umeweka ama wewe your foundations are weak, tutaona ya kwamba hata mambo kidogo yakikukaribia, labda utaanguka. Na kwa hivyo ni maombi yangu mpendwa mtazamaji, ni kuambia ya kwamba ukiwa ndani ya Yesu, huo ndio ule msingi ambayo ni thabiti. Wacha mambo ya kutegemea nguvu za kiuganga, wacha mambo ya kutegemea nguvu za kiuchawi, wacha mambo ya kutegemea nguvu zingine, tegemea nguvu zake Mwenyezi Mungu, na Mungu atakuwezesha na neema yake itakuwa pamoja na wewe. Those without Christ are like the foolish. Wale ambao hawako katika ndani ama hawako ama ndani ya Yesu ndio wanafananishwa kama wapumbavu. Kwa hivyo Na mambo yao watafanya tu kulingana na mapenzi yao, na hivyo tunaona ya kwamba wataweza kushindwa. Kwa hivyo neno la Mungu linatuhimiza nini asubuhi ya leo? Let us be strong in Jesus Christ. Let God fight our battles. And number three, trust in him and you will remain strong and you will overcome. Kwa hivyo Bwana atubariki na abariki neno lake, maana neno lake ni mwangaza katika yote. Bwana akubariki, siku yako iwe siku ya baraka na siku ya kupendeza, imejaa nguvu na neema zake Mwenyezi Mungu. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu wetu, Mungu ishie milele, tunakushukuru kwa sababu ya neno lako. Ninajua ya kwamba wakati misingi yetu idhabiti mbele zako, Baba, utaweza kutupatia nguvu za kushinda, maana nguvu za ushindi zi mikononi mwako. Tujalie na nguvu zako na utuongoze ili Mfalme tuweze kuyafikia malengo yetu, maana wewe ni Mungu. Baba, tunaomba kwako ukaweze kutuongoza katika kazi zetu pia, na hata tukaweze kukuona. Na ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu tumeomba. Amen.
Wakati misingi yako iko imara, wakati kama msingi wako uko imara, umesimama imara katika imani yako, umesimama, wewe sio wa kuyumbayumba. Mwenyezi Mungu ataweza na kuendelea na kusimama pamoja nawe, hata changamoto zije namna gani, hata mambo yaende mrama namna gani, utakuwa unashinda kila wakati, maana imani yako umesimama imara. Wewe sio wa kuyumbayumba. Hata shetani aje na mbinu za aina gani, aje akiwa amekupangia nini ili kukuangusha, ili kukupotosha, maana umesimama imara, hautaweza na kupotea, au hizo changamoto hazitaweza na kukushinda, hazitaweza na kukuangusha, bali utaweza kushinda, utaweza yani kutokea ukiwa mshindi, hata ukiwa na nguvu hata kuliko ile ambayo ulikuwa nayo mwanzoni. Tuendelee na kusimama imara, misingi yetu iwe imara na tukae hapo hapo ukijua ya kwamba Mwenyezi Mungu yuko upande wako na hajakuacha kamwe. Kile ambacho unaweza kuwa unapitia kwa sasa, Mwenyezi Mungu yuko upande wako, na maana anakujua kama mtoto wake, anakupigania na yoyote hayataweza na kukushinda, bali ni wewe utaweza na kushinda. Misingi yako ikaendelee na kuwa imara. Ninakutakia wakati mwema, siku njema, siku ya baraka. Tupatane hapo saa 3:30 jioni ili tukaweze kubarikiwa tena na neno lake Mwenyezi Mungu kupitia marudio ya hiki kipindi. Shalom.